Hili la Afisi Kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Maisara limefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dkt. 3, 2, 1. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba sasa.
Hatua ya kujenga majengo ya ofisi za Tume ya Uchaguzi ni utekelezaji wa moja ya ahadi zangu nilizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu ya mwaka wa 2020. Aidha, hatua hii inaenda sambamba na dhamira ya serikali ya kujenga ofisi zake ili kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na kutolea huduma yanayozingatia pia watu wenye mahitaji maalum. Hivyo serikali imechukua hatua za ujenzi wa ofisi hii mpya na ya kisasa kama tunavyoendelea kwa ngazi za wilaya ili kuwapatia viongozi na watumishi wa tume mazingira bora katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Nakiri kuwa hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha kupatiwa ofisi zenye hadhi na viwango stahiki. Nafurahi kwamba serikali imetimiza ahadi hiyo ya ujenzi wa ofisi zenye mazingira mazuri yanayoendana na hadhi ya tume. Hakika nimefurahishwa sana na ubunifu wa jengo hili lenye muonekano wa majengo mawili pacha yenye na miundombinu inayoruhusu huduma zote za kiuchaguzi kuweza kutolewa hapa hapa. Kwa kuzingatia umuhimu wa kutunza amani, napenda kutumia fursa hii kukumbusha kila mmoja wetu kwa nafasi yake awe mlinzi wa amani. Uchaguzi haupaswi kuwa sababu ya chanzo cha mifarakano na kuondoa amani ambayo ndiyo nguzo kuu ya maendeleo nchini mwetu. Pili, kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kuendelea kushirikiana nami katika kuhakikisha matakwa ya wananchi wa Zanzibar yanatimizwa. Ni jukumu letu serikali kuhakikisha tunawaunganisha na kuwatumikia wananchi wa Zanzibar kwa misingi ya haki na usawa bila kujali rangi, itikadi, dini wala mirengo yao ya kisiasa. Wa uchaguzi imeeleza kwamba serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 14.1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo hili. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwataka wafanyakazi wa tume kutunza ofisi hizi ili ziendelee kubaki katika ubora wake kwa kipindi kirefu kijacho. Pamoja na changamoto zilizoelezwa katika taarifa kitaalamu iliyowasilishwa, natoa pongezi kwa wasimamizi wa ujenzi kwa usimamizi mzuri hadi kufikia hatua ya uzinduzi wa jengo hili leo.
Ni siku ya historia, Mheshimiwa Rais, katika legacy nyingi ambazo umeziweka Zanzibar, na leo hii ni legacy nyingine. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kwa pamoja na wenzangu wote kukushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo umeifanyia Zanzibar katika kipindi chako cha utekelezaji wa majukumu yako ya serikali ya awamu ya 8 ukiwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana kwa yote mazuri ambayo ume.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa jengo hili jipya litawezesha tume kutekeleza majukumu yake yote ya kiuchaguzi ikiwemo kituo cha habari, waangalizi na kutangaza matokeo katika jengo hili na kulifanya kuwa ni one stop center ya shughuli za uchaguzi. Aidha, jengo hili litaimarisha utendaji wa shughuli za tume ya uchaguzi na kuiwezesha kutoa huduma bora kwa wateja.
Tutaomba watu waandishi hawawezi kuingia wote tunapokwenda waandishi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hii ndio control room yetu. Jumla tuna kamera 63 zinalolinda jengo hili. Lakini TV unayoiona pale mbele ni kwa ajili ya eneo la nje. Sasa TV ile pale ipo katika mlango wa nyuma na mlango wa mbele, ambapo walinzi watakao kuwepo wanaweza kuzungumza moja kwa moja na hawa ambao wako katika control room hii. Lakini sambamba na hiyo, tuna mfumo kuwapa attendants. Wafanyakazi wanapoingia tu wakisign in, ina maana mkurugenzi anapata taarifa ya wafanyakazi wangapi wako na wangapi ambao kwa sasa hawapo.
Umoja wa Tanzania unatoa nafasi pana kwa wananchi wa pande zote mbili za Muungano kunufaika na fursa mbalimbali zikiwemo za kisiasa, Kiuchumi na kijamii.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hii ni studio ya redio kwa ajili ya kuandaa vipindi mbalimbali.
Katika hali hiyo, hakuna mwananchi hata mmoja hapa Tanzania anayekosa faida za kuwepo kwa muungano huu kwa namna moja ama nyingine.
Na hapa tuna mpango wa siku zijazo kuifanya Tume ya Uchaguzi kuwa na redio yake kuweza kutoa elimu ya mpiga kura. Tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa Tume ya Utangazaji kwa ajili ya kutupatia transmitter, kwa ajili ya kutupatia frequency transmitter.
Aidha, amani ya Tanzania ndiyo msingi mkuu wa maendeleo tunayoyapata katika sekta zote.
Tayari tumeshaombea mkandarasi kwa ajili ya kuona vipi anaweza kutupatia.
Kwa mnasaba huo, hatua hii ya ujenzi wa miundombinu
Tunavyojua Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, kwa mujibu wa sheria tunapaswa kutoa elimu ya mpiga kura katika kipindi chote cha miaka 5. Kwa hiyo uandaaji wa vipindi itakuwa hili ndio eneo lake, na tukimaliza hapa tunarusha katika ZEC Online TV pamoja na kusambaza katika vyombo vingine vya habari. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, huu ndio ukumbi wetu wa kutangazia matokeo sasa.
Jengo.
Kwa huduma za kiuchaguzi, na moja itatumika kwa shughuli za kila siku za afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambapo kutakuwa na.
Jengo hili la Afisi Kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Maisara limefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dkt.